Alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Akiwa anakaribia katika mji wa Yeriko, Yesu akiwa na wanafunzi wake, Yesu haleluya, akiwa anaenda mji wa Yerusalemu, hapo Yeriko akawa akipita, na katika ile njia kulikuwa na mtu mmoja alikuwa analetwa ili aombe riziki yake ya kila siku. Haleluya! Mara ingine sisi tunaweza kuwa mahali na mara ingine tunalalamika katika mioyo yetu, na mara ingine tuna madhaifu ya kila aina, lakini siku moja Yesu anapita mahali tulipo. Amen. Alipopita mahali pale, Bwana asifiwe, yule kipofu alikuwa ameketi na hakuwa ameletwa siku ya kwanza ama siku ya pili, aliletwa siku nyingi ili aombe senti kupitia watu. Amen. Aombe riziki kupitia nini? Watu. Na ndio unaona tumaini la watu linapokuwa ndani ya mtu, mara nyingi wanaodhoofika miili yao, kwa sababu wanaona mara nyingine nilikuwa natarajia huyu mtu anipe kitu lakini hakufanya nini? Hakunipa kitu. Mara nyingine nilikuwa nataka nisaidiwe, lakini sikufanya nini? Sikusaidiwa. Mara nyingine nilikuwa nataka nipite mbele ya mtumishi aniombee, lakini hakuniombea. Mara nyingine nilitaka nipite afahamu ndani yangu bila ninawaza, lakini hakufanya nini? Hakuona. Bwana asifiwe. Lakini huyu kipofu alipoletwa mahali pale, nafikiri alifaidi watu wengi, maana Wayahudi walikuwa ni watu wenye huruma, na wakati wanapita kwa mtu ambaye hana uwezo wowote, walikuwa wakimkirimia. Amen. 36.
Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, "Kuna nini?"
Basi alipokuwa mahali pale, akasikia kelele nyingi, na akasikia watu wakipiga kelele, wakipiga kelele, akasikia masikioni mwake, ijapokuwa sioni, ninasikia kelele nyingi, na kelele ya mwendo, kelele ya kuzungumza, kelele ya nini. Kuna watu pengine wanapita. Bwana asifiwe. Yeye akawaza moyoni mwake, pengine hakupata ile sadaka alikuwa anataka, lakini alisikia. Bwana asifiwe. Makutano maana yake ni watu wengi wakipita. Amen. Ilibidi aulize kuna nini, ni nini siku ya leo, maana hajawahi kuona kitu kama hiyo tena. Naomba Mungu ashuke katika maisha yako, kile atakuonyesha usio umeona siku ingine. Bwana asifiwe. Maana kuna mambo Mungu anaonyeshaga watu. Bwana asifiwe. Kama leo asubuhi nikiwa kwenye maono na sikuwa nimelala, niliona mahali pamoja nilikuwa katika, Bwana asifiwe, tulikuwa katika kesha. Haleluya. Na katika kesha ile kulikuwa na watu wale ambao nilikuwa nimehubiria kanisa lile tulikuwa zamani. Bwana asifiwe. Na nikaona tuko kesha, mara nilikuwa nikionyeshwa hapa, nikionyeshwa kule, lakini tuko pamoja na wale watu. Bwana asifiwe. Lakini kukatokea maneno, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nikiimba mahali pale tu, hata kabla hatujaanza makutano, wakaanza kusema huyu pasta, huyu pasta amefanya, huyu pasta amefanya, hata kwanza amemwambia huyu mtoto maneno yasiyo mazuri, na huyu mtoto amekuja kwangu akilia, na huyu mtoto, haleluya, Bwana asifiwe, ameambiwa kila kitu. Wakasema sasa hatutaki kumuuliza huyu, wacha tukalete polisi. Amen. Yule alikuwa ambaye nimelihubiria na akawa bishop, akakuja na polisi. Akaja nikamuuliza, umeleta polisi kwa sababu gani? Wewe umefanya vibaya na tunataka kabisa kabisa huyu polisi nimekuja naye ahoji huyu mtoto, akisema ndio tunakubondea hapa hapa. Amen. Bwana asifiwe. Na akaniambia huyu polisi ni bibi yangu, ni bibi yake. Nikamwambia sawa, muulize, mwiteni yule mtoto. Mtoto akaitwa. Haleluya. Akaulizwa hivi na hivi hivi na hivi, ni sawa? Akasema, akazungumza kwa Kinandi. Sasa mimi sikujua amesema nini. Amen. Nikauliza yule mama polisi anasema nini? Ati amekataa. Bwana asifiwe. Anasema hakuna kitu alifanya nini? Aliambiwa hakuna kitu kilifanyika. Sasa wakati wanasema hivyo, nikasema haleluya Jehova. Nikatokea mlango huu, nilikuwa na vijana wale na kuaga nao hapa na baadhi ya wamama fulani hata sasa wako hapa, walikuweko watu mahali pale. Mimi nilipotoka mlango ule, nao vijana walitokea mlango mwingine. Sasa nikiwa pale nje, wakasema pasta, twende. Amen. Wote wakatoka, si tukafanya nini? Tukaenda, lakini hapo ilibaki watu kama 10 ama 8.
Nikafikiria hilo jambo, Bwana akaniambia kuna vita, kuna watu wanataka wakuangushe, lakini uzuri ninajua tangu kitambo kuna watu wanataka kuangusha, kwa hivyo siogopi. Na nikwambie Sunisha, una vita. Bwana asifiwe. Ni lazima uombe na ukae chonjo, kwa sababu watu wanataka kuzima maono ulio nayo. Lakini tuseme nini? Mwambia mwenzako hawataweza.
Hawataweza.
Hata kama nyinyi hamumsimamii, mimi namsimamia. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo Bwana wetu anamsimamia. Niliwaambia siku ingine hamjui roho ya huyu msichana, lakini mimi naijua. Bwana asifiwe. Sitapigika. Haleluya. Sitafanya nini? Bwana asifiwe. Na kama ulitoka kanisa lingine ukakuja hapa, kaa uangalie na ujue na uulize wengine, kanisa hili linaendaga namna gani? Bwana asifiwe. Sisi haturuhusu watu kufanya kila kitu kila kitu ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Tunafata na kuuliza pasta, hapa ni pazuri? Sasa wewe uliyekuwa umejiandaa kwa sababu ya vita, nasema ushindwe. Bwana asifiwe. Huyu mtu akajiuliza ni nini kinachofanyika. 37.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Wakamwambia Yesu Mnazareti anapita. Na alipojua tu ni Yesu Mnazareti anapita, sijui alikuwa amemsikia wapi, sijui alikuwa ameona wapi, lakini Yesu akiwa mbinguni anataka moyo unaomtafuta, moyo unayemsikia, moyo unaomuelewa. Akajua Yesu anafanya nini? Anapita. Bwana asifiwe. 38.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Hiki ndicho Bwana anangoja ndani ya moyo wako. Amen. Upige kelele umwambie mwana wa Daudi uweze kunirehemu. Lakini watu wengi hapa hawampigii Bwana, hawamlilii, hawamuiti, hawamuogopi, hawakai pamoja na yeye. Sasa yeye atapita na hautamuona katika maisha yako. Amen. Lakini huyu aliposikia ni Yesu anapita, alipiga kelele. Hakutaka kujua ni wakina nani wako mahali pale, ni waheshimiwa wangapi, ni manabii wangapi, ni watenda miujiza wangapi, ni mapasta wangapi wanapita na Yesu. Alisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kuna kitu katika maisha yetu kinagusa Mungu. Bwana asifiwe. Si kwamba tunajua kuomba na si kwamba tunajua kukemea, lakini Roho aliye ndani yetu anatusaidia kukemea. Biblia inasema sisi hatujui kuomba, lakini Mungu ametupa roho wa kuomba ambaye anatuombea sisi kila siku, na Yesu anatuombea akiwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Bwana akasikia kilio cha yule mzee, lakini watu waliokuwa pamoja naye hawakusikia na hawakuelewa. Bwana asifiwe. Hawakujua. Mara nyingi hata wewe dada, hata wewe ndugu, hakuna mtu anajua wewe ni mtu gani katika Bwana. Hawajui ni kipawa gani umepewa katika Bwana, hawajui ni kazi gani unafanya katika Bwana. Haleluya! Isipokuwa Bwana akudhihirishe. Sema amen. Bwana afanye nini? Akudhihirishe, ndio ujue ni kipawa gani ulicho nacho. Amen. Huyu mtu akalia, Yesu mwana wa Daudi, unifanye nini? Unirehemu. Na hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Bwana. Mtu anayemlilia, Biblia inasema ukibondeka moyo wako umuite, amen. Yeye atafanya nini? Ataitika na atakuponya haja za moyo wako, kwa sababu yeye Mungu anangoja sauti zetu. Sisi tumepoteza sauti. Heri uongee masaa mawili maneno ya watu, lakini kwa neno la Mungu halimo ndani yako. Bwana asifiwe. Unangoja wengine wakuombee, wewe hujiombei. Unangoja wengine wakusomee Biblia, wewe hujisomei. Amen. Bwana asifiwe. Unajua ukikuta kama usomagi Biblia, ukute mtu aende kinyume chako, afanye nini? Aende kinyume chako. Amen. Anaweza kukudanganya na akwambie neno hili liko katika Biblia. Amen. Niliwaambia siku ingine hapa, kijana alimwambia msichana, maana alikuwa amesoma katika Biblia, akasema imeandikwa msinyimane, na ni Biblia imeandikwa. Sasa yeye alitumia nini? Biblia na kumdanganya huyo msichana mpaka akajikuta ameingia kwenye mtego, na ni Biblia imefanya nini? Na yakamuonyesha, hebu tusomee hapa.
Bwana asifiwe. Akakuta ni kweli, hivyo ndivyo imeandikwa, lakini haikuandikwa kwa makusudi ya yule kijana, haikuandikwa kwa makusudi yake. Bwana alikuwa anaongelesha watakatifu wake, alikuwa akinena na watu wake. Sauti ya Mungu, haleluya, inashukia walio wake. Na ndio huyu mtu wa Mungu alineemeshwa ndani yake, akajua kuna Yesu anapita, huyu Yesu anaponya, huyu Yesu anainua, huyu Yesu anatakasa. Hey, Bwana asifiwe. Sasa nitamulilia huyo ili aweze kunisaidia. Maisha yako hayatabadilishwa na mtu mwingine, wala wao usifikiri wewe ni mzuri sana mbele ya Bwana. Bwana asifiwe, haleluya. Kuna wengi sana wako kinyume cha neno la Mungu, hata wengine wametafuta watu wa kuwahubiria, na wewe endaga kwa hao watu na ukae huko, lakini kusudi la Mungu sio hilo. Tafutaga kusudi la Mungu ni nini, ili unapoenda kwenye kusudi lile atakuinua. Haleluya. Ukisikia mtu anaongea vibaya juu ya watu, si muongovu, hata kama ananena na lugha. Ukisikia mtu anaepukana na wale wengine na kuonyesha kwamba yeye anajua sana, hajaokoka. Bwana asifiwe. Maana mbinguni watu ni mmoja. Hao watu walitembea na Yesu, lakini hawakujua Yesu amekuja kufanya namna gani. Walitoka tu wakielekea Yeriko. Bwana asifiwe. Lakini hawakujua makusudi ya nani. Akapiga kelele, akamuita mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Haleluya. Hata kuna mmoja mwenye ukoma alikuta Yesu anatoka sinagogi, alikuwa amenenea watu wa kwenye sinagogi, alipowaambia Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema. Akawaeleza, mnajua kile kitabu. Alipokuwa anatoka akakutana na mwenye ukoma mmoja. Mwenye ukoma akaanguka chini, akalia kwa sauti, akasema, Bwana unirehemu. Bwana asifiwe. Na Yesu akamponya kwa sababu ya ile sauti. Bwana anakuonaga kwa sauti gani? Ni mambo gani umeweka mbele ya Bwana? Leo hii nataka ujue ya kwamba huyu alisaidiwa kwa sababu alilia kutoka moyoni. Hakulia kutoka mdomoni, alilia kutoka moyoni. Kuna Wakristo wa kujionyesha na kuna Wakristo Bwana asifiwe. Haleluya. Hata leo nimesikia jamaa moja akisoma Methali, sijui alisema ni ngapi, sikumbuki, lakini neno lile ninalikumbuka alisema nini. Kuna mtu anaonekana ni tajiri lakini hana kitu. Amen. Kuna mtu anaonekana ni tajiri lakini kwa hivyo ina maana kuna mtu anaonekana ni Mkristo sana lakini hayuko ndani ya nani? Ya Mungu. Lazima upime, na ndio maana Biblia inasema zichunguzeni kila roho, maana zote hazijatoka kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Alafu yale maandiko yakasema kuna maskini lakini ni tajiri sana. Sijui uko kwenye upande gani. Bwana asifiwe. Ni watajiri, ni tajiri asiyekuwa na kitu, ni Mkristo asiyekuwa na kitu. Unaonekana tu wewe ni Mkristo lakini huna kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi walipita katika ile barabara, lakini Bartimayo hakuna siku hata moja amejaribu kusema mwana wa Daudi. Bwana asifiwe. Lakini siku alipopita yule aliye maskini, ndivyo Yesu anajiita, lakini alibeba utajiri wa wengi. Bwana asifiwe. Akamulilia na yeye akamsikia, akamuokoa. Bwana asifiwe. Okay. 39 inasema nini?
39. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee Mwana wa Daudi, unirehemu.
Watu wakamkemea, watu wakamkemea, watu wakamwambia we nyamaza, wewe ni kipofu, wewe hata huna. Walimwambia maneno mengi. Bwana asifiwe. Lakini yeye hakutaka. Hakutaka nini? Kusikia hao watu. Alitaka kumsikia mwana wa Daudi. Mwambia mwenzako, msikiage mwana wa Daudi. Kama tunataka neema na kibali cha Mungu katika kanisa hili, tusikiage mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye alilia, wanamkemea nyamaza, hataki kunyamaza. Wakimwambia nyamaza, ndipo yeye anaongezea nguvu. Na je, nguvu hii watu hawakuijua. Maana huwezi kumkemea mtu Umwambia wewe wacha kutunenea, wacha kutuhubiria, wacha wewe unaongea uongo, sijui nini, maneno gani? Haleluya! Huyo mtu hajajua kile kilicho ndani yako. Lakini huyu Bartimayo alimulilia Yesu. Hii 40 inasema nini? Naenda haraka kwa sababu ya masaa.
Mstari wa 40, Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza,
Sikia hiyo. Bwana asifiwe. Hata watu walimkemea, lakini Yesu alisikia sauti. Unajua Yesu anasema nini? Nimekuja kutafuta na kuokoa kile kimepotea. Bwana asifiwe. Bartimayo ni mtu mmoja alikuwa amepotea, na kwa hivyo sauti yake ingelimgusa yeye aliyekuja kwa ajili yake. Aliposikia hiyo sauti akasimama. Bwana anapoombwa na watu watakatifu, Bwana anapotafutwa na watu watakatifu, Bwana anapozungumziwa na watu wenye nguvu na uwezo, watu wasiobeba dunia, Bwana anasikia na anamtuma Gabrieli kwako, anamtuma Gabrieli kwako. Huyo dada atimiziwe, huyo dada atimiziwe. Yeye anasikia. Bwana asifiwe. Akasikia sauti ya huyu mtu na akasimama akaamuru aletwe. Alipoletwa kwake, 41 inasema nini?
wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akamwambia, unataka nikufanyie nini? Leo Bwana aweza kusema leo unataka ufanyiwe nini? Mara ingine umekuja sarakasi, mara ingine umekuja kutazama kile kitafanyika ndio upate mambo ya kuzungumza. Mara ingine umekuja hapa, Bwana asifiwe, uchunguze ni nani na nani aliyekuwa amefanya nini, amekuja hapa. Lakini Yesu alisikia kilio cha yule mtu, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, Bwana, nataka nione. Haleluya. Naomba Mungu afungue macho muone, muone baraka za Bwana, muone mapenzi ya Bwana, muone kwa nini hapa tumekuweko. Ni kwa ajili anataka kuinua asikie kilio chako akibadilisha. Amen. Musa alimulilia Mungu akamuuliza, kwa nini unalia? Ni nini hiyo umeshika? Ni fimbo. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu walimulilia Mungu wakalia kwa njia kubwa sana, wakalia kwa njia kubwa sana. Mungu akasikia, akafanya mapenzi yao. Nyinyi mnataka tufanyiwe nini? Si tumuone Mungu, si atujalie, si akae pamoja nasi, si atuongoze, si atuhifadhi, si atupe nguvu. Wacha tumia mwili wako kama silaha ya kukuongoza, utakufa haraka. Bwana asifiwe. Mungoje Mungu. Haleluya. Hey. 41 inasema nini? 42, sorry.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Sikia hiyo. Yesu akamwambia, upewe, upewe, jamani, upewe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kuona, kama kufanya nini? Kuona. Na tunaona mambo mengi. Bwana asifiwe. Macho haya yetu yanaona mambo kwa sababu ni ya mwili, lakini tupewe macho ya kiroho tuone uungu na nguvu zake, na Mungu atatubariki. Tutaponywa na tutaendelea na tutafika mahali Mungu anatungoja, kwa sababu ametufanya kuwa wake. Kuna watu wengi sana, Bwana asifiwe, wataishiwa na nguvu katika safari, lakini kwa ajili ya kupenda kwao. Bwana asifiwe. Mimi nataka Wakristo kama wale walisema tumefungwa hapa korokoroni kwa sababu ya yule msichana alikuwa na roho ya kuragua. Sisi hatutaona hao wametufunga, tutamuita Mungu. Bwana asifiwe. Walipoanza kumsifu Mungu, minyororo ikafanya nini? Naomba minyororo yako ikatike kwa sababu ya kumtafuta Bwana, minyororo ikatike, na malaika wakatoka mbinguni kufungulia wale watu, wakafanya mpaka mlinzi wa gereza aokoke. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka watu walio na nguvu. Amen. Ati hiyo roho ulio nayo sio ya Mungu, na ikikemewa itoke, ubaki kuwa mtu wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia kwa imani yake amefanya nini?
Unajua imani ilikuwa ni nini? Ni ile sauti aliyetoa. Maana kama ni wengine wakemewe wangenyamaa. Yes, hata leo nikikukemea huuji hapa, hauwezi kuja hapa tena. Ujue mtu aliye na roho hajali kukemewa, maana kukemewa ni kurudiwa na Mungu. Na Mungu na mjinga na mpumbavu anasema basi ndigashuka huko sitarudi, kwa sababu wewe una roho ya mwili. Sasa siku ya leo tumekuja hapa tulilie Bwana ili Bwana atutendee, ili Bwana atuinue. Nashukuru mtumishi wake yuko hapa. Bwana asifiwe. Atamtumia kiwango kile anachokitaka, na ninaomba Minister Sumisha, tafadhali, naomba tu tafadhali, tafadhali sana tufuate masaa ili neema ya Bwana ishuke. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Watu wataanza kusema nimesema nini. Bwana asifiwe. Haleluya.